Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Towashi Musa, mwalimu wa neno la Mungu. Imempendeza tena Bwana siku ya leo niweze kuja mbele zenu na kufikisha kila ambacho Mungu amekusudia nikifikishe kwa watakatifu wake wote ulimwenguni mote. Bwana asifiwe sana. Ninatumai mpendwa, popote pale ulipo, u mzima wa afya, na kama kuna changamoto yoyote ile unayopitia, weka imani, Mungu atakusaidia na Mungu atakuponya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana asifiwe sana. Leo Mungu ametoa kibali tupate kujifunza somo ambalo linasema uzima wa mtu sio wingi wa mali zake. Bwana asifiwe sana. Uzima wa mtu sio wingi wa mali zake au vitu alivyo navyo. Bwana asifiwe. Watu wengi wameweka fikra na tumaini katika mali na vitu walivyo navyo kuwa vinawawezesha wao kuwa salama au kuwa hai. Bwana asifiwe sana. Hebu leo tuangalie maandiko, Bwana anasema nini kuhusu hili swala, kwa sababu uzima wa mtu si wingi wa mali zake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Somo letu linaanzia katika kitabu cha Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 15. Luka sura ya 12 mstari wa 15, neno la Mungu linasema, akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linasema kuwa jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika vitu, haumo katika wingi wa vitu alivyo navyo. Wingi wa mali ulio nayo, wingi wa vitu ulivyo navyo, sio uzima wa maisha yako, sio uzima wako. Uzima wa mtu haumo katika mali, fedha, majumba, magari, biashara, taasisi unazomiliki. Uzima wa mtu haupo katika hivyo vitu. Bwana asifiwe. Ndiyo maana maandiko yanasema jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali zake. Wingi wa mali zake. Unaweza ukawa na pesa, ndio, una mali nyingi sana, lakini uzima wa mwanadamu haupo katika wingi wa mali. Uzima wa mwanadamu haupo katika wingi wa fedha, wingi wa biashara unazozifanya. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanaendelea, mstari wa 16 unasema, akawaambia methali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Mstari wa 18 akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu na nafaka yangu yote na vitu vyangu. Mstari wa 19 nasema, kisha nikajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Bwana asifiwe sana. Ni story ambayo ni neno ambalo Mungu anatuambia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alilima mashamba na mashamba hayo yakatoa nafaka, yakatoa chakula cha kutosha, chakula ambacho hakiwezi kutosha katika maghala ambayo ameandaa au ambayo ameyatengeneza kwa ajili ya kuhifadhi hizo nafaka.
Akawaza moyoni mwake kuwa avunje maghala ambayo yapo, atengeneze ghala kubwa ambalo nafaka zake na vitu vyote na vitu vyake vyote vitakaa ndani ya ghala hilo. Na kisha akasema baada hayo sasa apumuzike, ale, anywe na kufurahi. Bwana asifiwe. Na ndivyo matajiri wengi au watu wengi wenye pesa wana akili kama hizo, kwamba sasa hivi sasa ngoja nitafute pesa za kutosha, alafu baadaye sasa ndo nikae nitulie, nianze kutumia hizo pesa, nile, ninywe, nipumuzike. Baada ya kutumia muda wangu mwingi sana katika kutafuta hizo mali. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu anasemaje? Mungu anasemaje? Mstari wa 20 sura ya 12, Luka, kitabu cha Luka inasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari utakuwa vya nani? Vitakuwa vya nani? Unaweza ukatumia muda wako mwingi kutafuta pesa, kudhurumu watu, kujibidisha katika mambo ya duniani, lakini usichokijua kuwa shetani amepanga shauri lako. Pale ambapo utasema kuwa nitafute kwa bidii, lakini ikifika wakati fulani nitaokoka, ikifika wakati fulani nitamtafuta Mungu, ikifika wakati fulani ndipo sasa nitajinyenyekeza mbele za Bwana na kuanza kutumia hizi mali baada ya kutafuta kwa muda mrefu. Lakini kitu ambacho ukijui ni kuwa baadaye au kesho yako haijulikani. Bwana asifiwe sana. Kesho ya mwanadamu ni fumbo. Kwa hiyo unapofanya kazi zako au unapojibidisha katika biashara zako, usimsahau Mungu katika mambo unayoyafanya, kwa sababu kesho yetu hatuijui. Ndiyo maana huyu mkulima alilima mazao yake kwa bidii sana, akapata mazao mengi sana, mpaka maghala yake hayatoshi kuhifadhi vitu vyake. Akaona avunje na baadaye akaona sasa nitakula na kunywa na kufurahi. Lakini kitu asichokijua, shetani amepanga shauri la kumwangamiza kesho yake. Bwana asifiwe sana. Kama wewe sio mali ya Yesu Kristo, kama wewe hujazaliwa katika ufalme wa Mungu, kesho yako ni kesho yako au maisha yako yako kwenye mikono ya mnyang'anyi. Bwana asifiwe. Yako kwenye mikono ya mnyang'anyi. Shetani anaweza kufisha mwili mwanadamu. Shetani anaweza kufisha mwili. Kwa hiyo unapofanya kazi zako, unatakiwa umkumbuke Mungu wako katika kazi unazozifanya. Mienendo yako, tabia zako, usemi wako uendane na ufalme wa Mungu, na unatakiwa kutubu na kuokoka, umkabidhi Yesu maisha yako ili uweze kuwa salama, ili shetani asiweze kupanga shauri lako. Lakini kama usipo ilielewa hili neno la Mungu, ukaweka nguvu zako na tumaini lako katika pesa, kwamba hiyo pesa ulionayo itakusaidia, hiyo mali ulionayo itakusaidia, nina hakika kuwa hiyo mali haitakusaidia pale ambapo mauti itakapogonga mlango katika maisha yako, pale ambapo uharibifu utakapogonga mlango katika maisha yako, pale ambapo tauni, pale ambapo magonjwa yatakaporuhusiwa yaingie katika maisha yako. Maana shetani anawinda uhai wako ili kusudi akupeleke kwenye njia ya mauti kwa kukuhadaa kwa wingi wa mali. Bwana asifiwe sana, kwamba wewe unaweza kufanya chochote, una pesa nyingi, una bima ambayo inaweza kukupeleka sehemu yoyote nchini, sehemu yoyote duniani, kwenye hospitali nzuri India na sehemu zingine ambazo ziko vizuri kimatibabu. Una bima ambayo inaruhusu kufanya mambo kama hayo. Lakini bima haiwezi kuzuia mauti. Bima haiwezi kuzuia shauri ambalo limepangwa katika ulimwengu wa giza na pale ambapo Mungu ametoa ulinzi wake. Bwana asifiwe sana. Uhai wa mwanadamu unatoka kwa Mungu pekee, unatoka kwa Yesu Kristo mwana wa Nazareth, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndipo uhai wa mwanadamu unapotoka, kwa sababu yeye ndo ametukomboa kwa damu ya thamani. Yesu Kristo wa Nazareth ametukomboa kwa damu ya thamani, katika hiyo ametuweka huru. Usipotambua haya maarifa, ukatumainia pesa, hizo pesa haziwezi kukusaidia. Kuna watu wengi wana pesa za kutosha, Lakini mauti ilipogonga hodi mlangoni kwao, hawakuweza kuizuia, pamoja na bima yao kuwa ni ya hali ya juu sana. Malaria inaweza ikakuua na bima unayo ya kukupeleka India. Unaweza ukafa na presha na bima unayo. Maana uzima wa mwanadamu haupo katika wingi wa mali au pesa alizonazo. Bwana asifiwe sana. Lazima umkabidhi Yesu maisha yako. Chukua hatua leo, utubu, umkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako, naye atakufanya kuwa mtoto wake na kuwa mlisi katika ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Hakuna namna ya kujifariji. Wakati wa matengenezo ni sasa. Wakati wa kuweka mambo sawa ni sasa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu akili ya mwanadamu imefocus katika mambo ya dunia, lakini mambo ya dunia yanaharibika na mwisho wake. Lakini unaandaaje maisha yako ya baadaye? Bwana asifiwe sana. Hebu ngoja nikupe kisa kimoja. Kipindi corona inakuja duniani, Bwana asifiwe, ilianzia kwenye mataifa makubwa ulimwenguni. Sasa hayo mataifa makubwa, kwa namna corona ilivyokuwa inawataki ile tauni ya corona ilivyokuwa inawashambulia, walitoa tamko kuwa kwa hali hii tunayoiona Afrika inaenda kuteketea, kwa sababu wanaamini Afrika sisi ni mafukara, sisi hatuna uwezo wa kujimudu kipesa au kiuchumi. Bwana asifiwe sana. Wanatumainia pesa, wanatumainia teknolojia, wanatumainia akili zao pasipo kumtumainia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuja kuwashangaza, kwa maana vifo katika kipindi cha corona vilikuja vikatokea kwa wingi sana katika sehemu ambazo wanajua wao wana miundombinu bora, wana uchumi bora, wana teknolojia bora, na wao ndio waliokufa kuliko wale watu ambao hawana hata bima ya kuwapeleka katika zahanati. Bwana asifiwe. Kwa sababu pesa au teknolojia au wingi wa mali hauwezi ukakusaidia, wala sio uzima wako. Bwana asifiwe. Ni Mungu peke yake anayeweza kuamua uishi kwa kiwango gani. Usipomtumainia Mungu, usipofuata neno la Mungu, usipomkabidhi Mungu maisha yako, ukatumainia pesa, ni dhahiri kuwa umejiuza kwa shetani. Bwana asifiwe. Umejiuza kwa shetani, kwa sababu shetani anaweza akapanga mauti yako. Isivyo bahati, watu wengi wanajua kuwa kila kifo ni Mungu amepanga, lakini vifo vingine shetani anapanga. Maana maandiko yanatuambia msimuogope yule anayeweza kufisha mwili, bali muogope anayeweza kufisha mwili na roho. Shetani anaweza akapanga mauti ya kimwili na ukafa ukatoweka hapa duniani, lakini ukaenda kutumikia katika vifungo vyake. Bwana asifiwe sana. Lakini ukimkabidhi Kristo maisha yako, utakuwa salama, wala hakuna awezaye kupanga mauti yako. Sio mchawi, sio pepo, sio majini, sio shetani na vikosi vyake ambavyo anaweza kuvitumia amuru hatima yako, maana maisha yako yako ndani ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, maana yeye ndiye nguvu, yeye ndiye uponyaji na yeye ndiye uzima. Bwana asifiwe. Watu walitegemea corona, Afrika tutapukuchika, Afrika tutakufa vya kutosha, tutakufa zaidi yao. Lakini Mungu akawapa onyo kwa kutumainia pesa au mali au wingi wa vitu walivyo navyo. Wingi wa pesa sio uzima wa mwanadamu. Ndiyo maana corona ni funzo tosha. Kila ambacho walikitegemea wasomi, kila ambacho teknolojia ilitarajiwa kuwa itashinda, kwa sababu mataifa ya wenzetu wana teknolojia kubwa hospitalini na sehemu mbalimbali ya kujilinda na magonjwa, ya kudhibiti magonjwa, wakaona kwamba sisi tutakuwa salama zaidi, lakini Afrika watangamia sana. Lakini Mungu alivyo si hawazi kama mwanadamu. Na uzima wa mwanadamu au uzima wa mtu haupo katika wingi wa mali au teknolojia au miundombinu alionayo. Basi Afrika haikuathirika kama yalivyoathirika mataifa ambayo yalikuwa na uchumi mkubwa na wingi wa pesa na kila kitu ambacho wanajua kinaweza kikawaokoa, lakini hakikuweza kuwaokoa. Bwana asifiwe sana.
Usitumainie pesa mpendwa, usitumainie wingi wa mali ulizonazo, usitumainie magari, majumba ulionayo. Hayo yote fumba na kufumbua utayaacha, wala hakuna utakachokuwa umekihangaikia kitakachokusaidia. Bwana asifiwe sana. Hiyo nyumba, hizo pesa hazitakusaidia pale ambapo ulinzi wa Mungu kaondoka. Ni vyema ukamkabidhi Mungu maisha yako, ukaishi kwa uweza wa Mungu. Bwana asifiwe sana, ili shetani asipate mamlaka juu ya maisha yako, juu ya biashara zako, juu ya uhai wako, juu ya afya yako. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tusome mstari wa 30 hapo kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 30. Maandiko anasema, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa na dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Bwana asifiwe. Ni kweli watu wa Mungu wanaomtumainia Mungu si kwamba wamejisahau kwamba kudili na mambo ya ufalme wa Mungu, si kwamba wamejisahau kutafuta pesa, hapana. Lakini wameambiwa wajihangaishe sana, wautafute sana ufalme wa Mungu, haya mengine watazidishiwa. Sasa kutafuta pesa au kupata pesa ni mipango ya Mungu mwenyewe. Unaweza ukawa na pesa nyingi wala zisifaidie chochote. Unaweza nikawa sina pesa lakini usinizidi chochote. Ukawa na bima lakini isikusaidie chochote. Mimi sina bima. Bwana asifiwe sana. Wala situmainii bima kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe. Lakini nikiugua ninapona kwa jina la Yesu Kristo. Ndiyo uzima wangu ulipo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mungu anajua kuwa tuna mahitaji na pesa hizo. Mungu anajua kwamba tuna mahitaji na mali hizo, lakini tunajibidisha katika ufalme wake kwanza na kutumika kuyatimiza mapenzi yake hapa duniani. Bwana asifiwe. Na haya mengine atatuzidishia kadiri apendavyo yeye. Bwana asifiwe. Kojibidishe katika ufalme wa Mungu na hayo mengine utazidishiwa kadri na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Maana anajua Mungu kuwa tunayahitaji. Lakini watu ambao wanaweka muda wao, wanaweka nguvu zao, wanaweka akili zao, wanaweka moyo wao katika kutafuta mali na pesa, hao ni wana wa dunia hii, wala si wana wa ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Hawatokani na ufalme wa Mungu, hao ni wana wa dunia hii. Yule wa ambaye Mungu anasema kwamba si wa ulimwengu huu, ambaye amefanyika kiumbe kipya, amezaliwa katika roho, naye amekuwa mrisi, amekuwa mwana wa Ibrahimu, mrisi wa ahadi za Ibrahimu kwa imani. Bwana asifiwe. Hajihangaishi sana na mambo ya dunia, bali anajihangaisha sana na mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sio vibaya kutafuta pesa, sio vibaya kutafuta kufanya biashara, sio vibaya kutafuta maisha, sio vibaya kujenga, lakini unapofanya hayo basi uwe kwenye njia sahihi na kwenye njia ambayo inakuongoza kwenda kwenye uzima wa milele. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima. Kila mfuataye yeye atakuwa salama. Yeyote anayemkataa basi atakuwa amesaini kuingia jehanamu mwenyewe. Bwana asifiwe. Njoni kwake ninyi nyote mnaoelemewa na kusumbuka na mizigo, naye atawapumuzisha. Kuna watu wana mizigo ya mawazo, mizigo ndoa zao zimekuwa mizigo kwao, pesa zao zimekuwa mizigo kwao, maisha yao yamekuwa mizigo. Mkabidhi, njoo kwa Yesu Kristo, anakuhitaji. Anao uzima, anao solution ya mambo yote anayokusumbua. Bwana asifiwe. Hakuna jambo lisilotatulika. Changamoto za ndoa, changamoto za maisha, changamoto zozote zile, magonjwa na kila aina ya uharibifu, kuna solution, kuna utatuzi kwa Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Karibu sana, njoo na Mungu atakuhudumia. Bwana asifiwe. Nasoma mstari wa 31, Luka 12:31. Neno la Mungu linasema, bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Bwana asifiwe sana. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu, hayo mengine utaongezewa, mali, pesa na majumba na vitu vingine vyote. Kuna watu wanaokoka kwa ajili ya kutafuta mchumba, ni ajabu sana. Lakini tumaini la kwenda katika imani ni kurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ni kurithi ufalme wa Mungu.
Sasa si kwamba unapoenda kanisani uende na matakwa yako na haja zako mwenyewe. Ni kweli kuna mambo tunahitaji tukiwa tunaenda tukimkabidhi Mungu maisha yetu, lakini hautakiwi kuokoka kwa sababu ya kutafuta mchumba. Hautakiwi kuokoka kwa sababu upone. Okoka kwa sababu unamhitaji Mungu katika maisha yako, na yeye ndiye awe jiwe au mwamba, na wewe ujengwe juu yake katika misingi yako, usemi wako, mienendo yako, tabia zako. Bwana asifiwe sana. Matendo yako, kuongea kwako, kuvaa kwako, vyote vimpendeze Mungu. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninafungua kitabu cha Warumi sura ya 6. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 11. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 11, neno la Mungu linasema, vivyo hivyo nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi, jihesabuni kuwa wafu kwa kuwa wafu kwa dhambi, na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Walio hai wapo katika Kristo Yesu, wapo kwa Mungu katika Kristo Yesu. Na tunapaswa tujihesabu wafu kwa habari ya dhambi. Bwana asifiwe sana. Yale ambayo hayampendezi Mungu yanatakiwa yasitajwe katika maisha ya watakatifu. Uasherati, uzinzi, wizi, usengenyaji, wivu, hasira, uchoyo, mambo yote hayo hayawezi kumfanya mtu akaurithi ufalme wa Mungu. Ukiwa na mambo hayo hauwezi ukaurithi ufalme wa Mungu, hata kama uwe unasema umeokoka, hata kama useme unaenda kanisani kila siku, hata kama ujibidisha vipi, lakini kama haujalitii neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anahukumu kadri na neno lake. Uchoyo, wivu, hasira, uzushi, masengenyo, ufisadi, mambo hayo yanapeleka watu jehanamu. Jilinde na mambo hayo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tujihesabu wafu kwa habari ya dhambi. Likija swala la uasherati, tujifanye wafu kabisa, hatujui mambo hayo, lakini tujibidishe na mambo ya ufalme wa Mungu, maana uhai wetu uko katika Mungu na katika Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe sana. Pasipo Yesu katika maisha hauwezi ukawa salama na ulimwengu wa giza. Bwana asifiwe. Ndiyo maana mtu aliyeokoka akamaanisha hana kesi na mchawi. Mchawi sio level yake. Lakini kama wewe una mali na bado unasumbuliwa na kurogwa na watu, unaogopa mtu atakuloga, basi bado haujawa katika nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako nao utakuwa salama. Bwana asifiwe. Hatuhofii waganga, hatuhofii wachawi, hatuhofii mapepo wala ufalme wa giza, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Bwana asifiwe. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Mtu aliyeokoka anaye uwezo, anaye mamlaka ya kumpinga shetani, anayo maarifa ya kujua njia za mwovu Ibilisi na kuweza kumdhibiti asimletee madhara katika mienendo yake na katika maisha yake na katika matendo yake. Jina la Bwana liinuliwe sana. Tufungue kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15. Bwana asifiwe sana. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, tena alikufa kwa ajili ya wote. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo hakufa kwa ajili ya wale ambao wanaitwa Wakristo tu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya wote. Yoyote yule, mtu yoyote yule unayemuona duniani pasipo itikadi za dini, basi Kristo alikufa kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Popote pale duniani, mtu yoyote ambaye yuko duniani, Kristo alikufa kwa ajili yake. Neno la Mungu linasema, tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Uhai tulio nao hatupaswi kuwa nao kwa ajili yetu wenyewe, kwamba sisi tuna mudu kuendesha uhai wetu.
Bwana asifiwe sana. Ili uhai walionao wasiwe nao kwa ajili ya nafsi zao wenyewe. Bwana asifiwe sana. Uhai tulionao sisi ni kwa sababu ya Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe. Maisha yangu, nguvu yangu, hisia zangu zote ni mali ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Uzima wangu siko nao kwa sababu ya nafsi yangu mwenyewe au kwa wingi wa vitu nilivyo navyo, kwamba ninaweza nikatibiwa nikakaa sawa wakati wowote. Bali katika Kristo Yesu hapo ninaweza nikawa ninajihakikishia kuwa niko guarantee kwamba mimi niko salama. Bwana asifiwe. Maana uhai wa mwanadamu sio wingi wa mali alizonazo, wala nafsi yake haiwezi kumwokoa kwa chochote, bali Mungu aliye au Yesu Kristo aliyetufia msalabani ndiye aliyetuokoa. Sasa wote ambao watakubali kumkiri na kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo na kutubu dhambi zao, basi hawa watakuwa salama na watakuwa wana wa ufalme wa Mungu na hatimaye kuwa warisi katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana neno la Mungu linaendelea linasema, mbali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Tuko hai, uhai wetu ni kwa ajili ya yule aliyekufa akafufuka kwa ajili yetu. Yule aliyekufa kwa ajili yetu, basi tuko hai kwa sababu yake. Maana mwanadamu kwa matendo ambayo anayafanya hakustahili, hastahili haki, hastahili kuishi, hastahili lolote, lakini Mungu ametupenda, ametupenda, ametupenda pasipo sababu. Bwana asifiwe sana. Mungu amekupenda pasipo sababu, kwa sababu makosa unayoyatenda, uasherati unaotenda, uzinifu unaotenda, huko kumsaliti mke wako, huko kumsaliti mume wako, huko kujificha unafanya mambo ya ajabu ndani mwako, huku unajificha unaona kama walimwengu hawakuoni, lakini Mungu anakuona wewe. Hauko salama. Bwana asifiwe sana. Hauko salama. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, ndipo utakuwa salama. Maana haya majumba yanaficha siri za watu wengi. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wanatenda uchafu sana. Hata wewe ukijiangalia au ukijitathmini, uko unastahili neema kwa Mungu. Una kipi ambacho unaweza ukajivunia kwamba wewe kinaweza kukufanya ukawa hai pasipo kutumainia Mungu wetu wa mbinguni? Bwana asifiwe sana. Kwa maneno yanayotoka kinywani mwako, kwa matendo unayotenda silini, kwa mambo unayoyafanya hayo ukiwa peke yako. Bwana asifiwe sana. Una uzima kiasi gani? Unaweza ukajihakikishia uzima kiasi gani? Bwana asifiwe sana. Maana mambo unayotenda ni machukizo mbele za Mungu na mbele za jamii. Mambo unayotenda hata mke wako akijua ni hatari. Hata mke wako akijua ni hatari. Bwana asifiwe sana. Tubu na uache, maana Kristo anakuhitaji. Hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, lakini Bwana atazisafisha ziwe nyeupe kama sufu. Bwana asifiwe sana. Uzima wetu upo katika yeye aliyetufia sisi, ambaye alikufa kwa ajili ya wote wenye mwili. Bwana asifiwe. Uzima wa mwanadamu upo katika Kristo Yesu mwenyewe, ambaye alikufa kwa ajili ya ulimwengu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Wagalatia sura ya pili mstari wa 20. Wagalatia sura ya pili mstari wa 20. Galatia sura ya pili mstari wa 20. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 20 wa Galatia sura ya pili, neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mchawi hawezi kuniloga? Kwa nini mganga hawezi kufanya kazi kwangu? Kwa nini pepo halina mamlaka juu yangu? Kwa nini ufalme wa giza hauna kibali juu yangu? Na nina mamlaka ya kupinga na shetani akakimbia? Kwa sababu si mimi tena ninayeishi, bali ni yule aliyesulubiwa kwa ajili yangu mimi. Bwana asifiwe sana. Ni yule aliyesulubiwa kwa ajili yangu mimi, lakini si mimi wala si mimi ninayeishi, bali ni Kristo yu hai ndani yangu. Ukitaka kuniloga mimi, basi umuweze kwanza yule ambaye yuko ndani yangu.
Kama unaweza kusimama mbele ya Mungu ukapiga naye vita, basi ukipiga naye vita ndipo utaweza kunipiga vita. Maana si mimi ninayeishi, maana mimi nishakufa. Sasa hivi niko hai kwa ajili ya Kristo na nimezaliwa katika ulimwengu wa roho, si katika familia tena. Ubini wangu haupo katika familia, haupo katika ukoo ninaotoka, haupo katika ukoo niliozaliwa katika mwili, maana sasa hivi nimezaliwa katika roho na nimefanyika kiumbe kipya. Kwa hiyo ukitaka kunitafuta katika mwili hauwezi kunipata, maana mimi ni roho. Bwana asifiwe sana. Wale wote ambao wamemkabidhi Yesu Kristo maisha yao, hawa watu si wao tena, bali ni Kristo anayeishi ndani yao, wala si wao. Bwana asifiwe sana. Ndiyo mamlaka ya shetani haina kibali juu ya afya yao, haina kibali juu ya maisha yao. Maandiko anasema hata tauni itakapokuja basi haitakupata, kwa sababu uzima wako uko ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema, Kristo anasema nimesulubiwa pamoja, nimesulubiwa. Neno la Mungu linasema nimesulubiwa pamoja na Kristo. Kule kubatizwa kwa maji mengi kwa jina la Yesu Kristo, unasulubiwa pamoja na Kristo. Kwa hiyo unakufa pale, wewe wa zamani unapotea, alafu unakuwa wewe mpya ambaye umezaliwa katika roho. Kwa hiyo hakuna falme ya giza, hakuna falme ya kipepo ya kishetani, hakuna falme za kichawi ambazo zinaweza zikasimama na zikapiga vita na wewe, kwa sababu umenolewa, umefanyika kuwa mshale, umenolewa na ukafichwa katika pondo la Bwana majeshi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wala si mimi tena, bali ni Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao kwa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukaniona niko hai, lakini nakwambia mimi niko katika roho, wala si katika mwili huu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu uzima nilionao katika mwili huu ni kwa sababu ya upendo, ni kwa sababu ya mwana wa Mungu ambaye alitoa uhai kwa ajili yangu. Bwana asifiwe. Ndiyo maana niko hai kwa imani, niko hai katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu mimi. Bwana asifiwe. Wote waliomkabidhi Yesu Kristo maisha yao si wao wanaoishi, bali ni Kristo anaishi ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kama umeelewa. Sema amina kama wewe si wewe unaishi, bali ni Kristo ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili. Kolosai sura ya pili mstari wa 13. Kolosai sura ya pili mstari wa 13, neno la Mungu linasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiliwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kuteswa, akiisha kutusamehe makosa yetu. Bwana asifiwe sana. Sisi ambao tulikuwa wakosaji kabla ya kumjua Yesu Kristo, kweli tulikuwa wabaya sana. Tulikuwa tunatenda mambo ambayo ni machukizo ndani ya Bwana. Tulikuwa tunatenda mambo ambayo hayako kadri mapenzi ya Mungu. Lakini sababu kipindi hicho hatukuwa na tohara ya mwili. Bwana asifiwe. Hatukuwa tumetahiriwa, tumezaliwa upya. Lakini kwa sasa tuko hai pamoja na tunaishi kwa sababu ya utakaso wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana asifiwe sana. Na utakatifu wetu ni kwa kujitakasa. Bwana asifiwe. Tunapokuwa safi mbele za Bwana, tunapokuwa tumeomba rehema na toba ya kweli na tukaacha mambo ambayo ni maovu ambayo hayampendezi Mungu, basi tunakuwa hai kwa msamaha ambao Mungu ametupa. Maana neema ni kusamehewa, neema ni nafasi ya kujirudi mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana mpendwa. Uzima wa mwanadamu haupo katika wingi wa vitu alivyo navyo au wingi wa mali alizonazo. Ninakusihi mpendwa unayesikia sauti hii. Hii ni sauti Ya mtu aliyetumwa na Mungu ikufikie. Mungu anasema na wewe kupitia kinywa hiki. Tengeneza leo, tengeneza maisha yako. Mkabidhi Yesu Kristo maisha yako ili uweze kuwa salama, ili uweze kuwa na garantia ya uhai wako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wingi wa mali ulizonazo hazitakusaidia pasipo uwepo wa nguvu ya Mungu, pasipo uwepo wa Yesu Kristo katika maisha yako. Ninakusihi mpendwa, mkabidhi Yesu Kristo maisha yako, maana yeye ndiye Bwana na Mwokozi wetu. Atakusamehe dhambi zako zote ulizozitenda. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni dhambi ya namna gani ambayo umeitenda, lakini ukiamua kutubu na kuacha, ukamkiri Kristo kwa kinywa chako, ukabatizwa kwa ubatizo wa kweli kwa jina la Yesu Kristo, basi utakuwa umesafishwa na wewe utakuwa umefanyika kuwa mwana wa ufalme wa Mungu, na Mungu atakufanya kuwa mrithi katika ufalme wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu sana, Mungu anakuhitaji sana mpendwa. Usivunjike moyo, usisubiri kwamba nitamtafuta Mungu kwa wakati fulani. Kesho yetu ni fumbo. Unaposema hivyo, shetani anapanga shauri ili usifikie kila ambacho unatumaini ya kukifikia baadaye. Yaweza kuwa kweli una mawazo mazuri kwamba ikifikapo wakati fulani utaokoka sasa, lakini maisha yako hauna uwezo wa kujua kuwa utafika salama pale ulipopanga. Ni vyema ukamkabidhi Kristo maisha yako leo. Ni vyema ukamkabidhi Mungu maisha yako leo. Ni vyema ukaokoka leo. Na kama unahitaji kupata msaada wa wokovu, basi namba zangu ziko hapo katika channel hii ya Towashi, nami nitakuongoza kwenda sehemu sahihi na kukufanya uwe katika familia ya Mungu na utakuwa uko salama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pia ambao wanahitaji mashauri, wanahitaji kushauriwa, wanahitaji kusema au kutatua mambo yao, wakaribia sana kwa ajili ya ushauri wa kiroho, ushauri wa mambo yoyote, mambo ya ndoa, mambo ya familia, mambo ya kiroho. Karibuni sana na Mungu awabariki sana. Mungu anawapenda na tunatakiwa au mnatakiwa mchukue hatua ya kumkabidhi Yesu maisha yenu. Bwana asifiwe sana. Maana ambao tuko katika Kristo tunaishi kwa amani, kwa sababu uzima wetu uko ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ufalme wa Mungu umekaribia wapendwa. Ufalme wa Mungu umekaribia wapendwa. Siku hizi ni za mwisho. Yaweza kuwa ukisikia kauli hii unasema kila mhubiri anasema siku hizi ni za mwisho toka miaka mingi sana. Lakini usichokijua, inaweza huu mwisho unaoongelewa usiuone kwa macho yako, lakini huo muda ukawa wewe haupo hapa duniani. Je, umejiandaaje katika safari yako ya kwenda mbinguni, au maisha yako ya baadaye yatakuwaje kama usipomkabidhi Kristo maisha yako leo? Ninakusihi sana mpendwa, usivunjike moyo. Hiyo hatua na shauku iliyo ndani yako ya kumkabidhi Yesu maisha yako, hebu ichangamkie, maana shetani anazuia usije ukafikia katika utimilifu ambao Mungu anahitaji ufikie. Mungu awabariki sana, na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Bwana asifiwe sana.